Tunakushukuru sana Frateri Erasto Lekule kwa tafakari yako nzuri iliyotukumbusha juu ya umuhimu wa kuzingatia haki katika jamii. Kwa nafasi hii sasa nipende kumwalika kwenu Frateri Evans Kilaini ili aweze kufika na kutushirikisha kile alichoandaa. Wakati huo huo, Frateri Cletus Fidelis ajiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Evans Mutege Kilaini, frateli wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nasoma teolojia ya tatu Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Itoshe kusema wana CPT, asanteni sana. Tafakari yangu imejikita katika mada ya familia, msingi wa jamii na changamoto za leo. Familia ni shule ya utambulisho wetu. Hata Yesu Kristo alitambulika kupitia familia yake. Rejea Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 16. Familia ni shule ya maadili, imani na msingi wa maisha. Familia humuunda binadamu kuwa mtu, na mtu ni yule mwenye kuheshimu na kuthamini utu wa binadamu, hivyo humfanya mtu mwenye maadili. Katika changamoto za leo kuna biashara kubwa tatu ambazo kiundani hupelekea mmomonyoko wa maadili na hupelekea vifo, kwa maana kifo cha akili, kimwili, kiroho na kimaadili. Biashara hizo ni ngono, silaha za vita na madawa ya kulevya, yaani sex weapon and drugs. Kiundani hizi zote zinapelekea kifo. Sasa sisi kama mapadri wa kesho tutaisaidiaje familia ambazo kimsingi ndizo chemchemu au kimsingi ndizo zinatoa utambulisho wetu katika jamii? Je, tutasaidiaje kuzishinda hizi changamoto? Sisi kama mapadri wa kesho tutasaidiaje jamii? Jukumu letu ni kufanya uinjilishaji mpya. Nikirejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya 16, ole wangu nisipohubiri Injili. Tuzingatie maneno yafuatayo katika kuhubiri Injili ambayo mashemasi hupewa wanapotumwa. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Rejea Pontifikali ya Kirumi kurasa 152. Misingi ya kuhubiri ni ipi? Tumhubiri binadamu katika jozi tatu. Tumhubiri binadamu katika mwili na roho yake, ndivyo alivyofanya Kristo. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 12. Tumhubiri binadamu aliyeko duniani, lakini tumwelekeze mbinguni tukiongozwa na sala ya Bwana, lakini tusizame katika malimwengu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33. Tumhubiri binadamu kwa maneno na matendo. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 21. Pili, tumhubiri Kristo. Injili ni habari njema na habari njema ni Yesu Kristo, mkombozi wa binadamu wote. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 10 hadi ya 11. Tatu, tuandae mahubiri. Mahubiri yawe ya kuwajenga na kuwaimarisha watu kiroho na kimwili kadiri ya nyakati na mazingira yao. Nne, tuhubiri unyenyekevu. Tusihubiri kwa mbwembwe wala kutegemea akili na elimu yetu pekee, bali kwa unyenyekevu. Na mwisho, tuwe na faraga na Mungu, yaani Yesu Kristo. Maanisha kwamba tuwe watu wa kupenda sala, kusali, kufanya kazi, na yote hayo ni katika kuweka kimatendo. Maisha hapa duniani hutegemea ustawi wa familia. Familia ikiwa imara, dunia itakuwa imara pia. Nipende kuwakumbusha msemo wa Robert Sharma, mwandishi wa kitabu Who Will Cry When You Die. Tujiulize nasi, who will cry when you die? Who will cry when your brothers and sisters die? Who will cry when the humanity perish? Who will cry when the universe perish? Kwa hiyo ni jukumu letu mimi na wewe kujenga, Kuwa mabalozi wa kutangaza habari njema, kuwa mabalozi wa kupinga hizi changamoto za leo, yaani sex, weapon and drugs, ambazo kimsingi zinapelekea kifo. The future of the world and of the church passes through the family. Nikirejea Post Synodal Exhortation ya Pope John Paul II, Ecclesia in Africa namba 80. Tumsifu Yesu Kristo.